Sasa tuna watu wengi ambao wamehudhuria msiba huu. Kwa faida tu ya watazamaji wa Kaskazini TV, mimi naitwa Modizo. Mbele ya kamera yako tunaye msanii wa muziki wa Bongo Flava BILLNASS Bill Nenga, naye ni moja ya wale waombolezaji wa msiba huu. Bana, vipi brother?
Poa poa.
Kama kawa?
Haiwezi kuwa kama kawa, tuna msiba.
Pole sana.
Asante, poleni na nyie pia.
Bana, asante. Kwa ufupi tu, ambaye ametutoka ni Ruge Mutahaba ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye gemu la Bongo. Kwa upande wako, nina imani pia aligusa zile fursa za stage za kufikia level ambazo uko sasa hivi ya?
Kabisa, kabisa. Kwa asilimia kubwa sana, sana sana.
Kwa asilimia kubwa Ruge amegusa maisha ya BILLNASS mpaka kufikia hapa. Kwa ule mtu ambaye amfahamu Ruge kupitia wewe, kwa maelezo yako machache tu ili aweze kumfahamu, utamwelekezaje?
Alikuwa ni baba, kiongozi, mshauri, mpenda burudani kwa passion kabisa, lakini alikuwa ni boss pia kama ambavyo jina lake lina state. Alikuwa anatengeneza njia kwa watu wengine, anatamani kuona kila mtu anafanikiwa. Alikuwa anauchukia umaskini, na sio kwamba anauchukia ndani yake tu, hata kwa watu wengine alikuwa hapendi kuuona umaskini, sababu alikuwa anaamini kuna namna unaweza ukatumia talanta, nguvu, akili uliokuwa nayo, fursa zinazokuzunguka na vitu vingine vyote, resources zingine zote ukazifanya zikawa kama opportunity. Sio?
E bana, nahisi kupitia maelezo ya BILLNASS aka Bill Nenga umemuelewa sasa mtu mzima marehemu Ruge Mutahaba. Sasa basi, nina imani BILLNASS ni moja ya mtu ambaye anatumia mitandao ya kijamii. Umekutana na posti nyingi sana kwenye upande wa Instagram, mtandao ambao unatumiwa na watu wengi sana ulimwenguni. Nina imani uliona clip ya msanii ambaye yuko kwenye kisima hichi hichi cha mziki wa Bongo, Dudu Baya, akiposti kumdhihaki marehemu Ruge Mutahaba. Kitendo hicho alichokifanya Dudu Baya unakizungumziaje?
I don't want to talk about him kwa sababu tuko kwenye msiba, sifuatilii vitu vya kipuuzi na pia siwezi kuzungumzia watu wapuuzi.
Bana, nahisi umemsikiliza mshikaji wetu, kaka yetu, kijana mwenzetu BILLNASS, msanii wa mziki wa Bongo Flava. Bana, tumeona timu mbalimbali za wasanii kuja kwenye tukio hili ambalo tumempoteza ndugu yetu ambaye amefanya vitu vikubwa sana Tanzania, Ruge Mutahaba. Ukizungumzia kwa vijana wote wa Kitanzania hakuna ambaye asiyemfahamu, lakini mpaka tunakuja hapa leo, toka tulipopata hizi taarifa hatujawaona ndugu zetu ambao nao wanafanya mziki huu huu maarufu kama Wasafi. Kitendo cha Wasafi kuto kutokea eneo hili la msiba, BILLNASS unazungumzaje?
Mimi sijaja kuhesabu nani kafika nani hajafika. Mimi nimekuja kuwasilisha nafasi yangu kama BILLNASS, na kila mtu ana nafasi yake na anagusa kwake, na pia tunatofautiana majukumu, tunatofautiana nafasi za kuwepo. Kwa hiyo sidhani kama hata marehemu wanafurahia kama tukiwa tunakaa tunajadili nani kafika nani hajafika, kwa sababu kila mtu ana namna yake ya kikubwa ni kila mtu kumuombea dua, sala na nini. Unaweza ukafika ukashinda kule ukakaa kule ukawa pia ni sawa sana mtu ambao hajafika. Kwa hiyo sihesabu watu kwa kufika, kwa kuwahesabu, kwa kuwatazama, lakini kila mtu msiba ana namna ambavyo umemgusa, na naamini wengi tunampenda Boss Ruge. Kwa hiyo sina shaka na hilo. Watu wengi ambao tunaitumikia tasnia tuko na mapenzi ya dhati kwa bosi wetu. Kwa hiyo inabaki hivyo, tutamuenzi kwa dua na sala kidhati.
Neno lako la mwisho kwa familia, tufunge interview hii.
Nawapa pole sana, niwatie moyo, niwatie nguvu, kazi yake Mola haina makosa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba waendelee kuyaenzi yale mema na mazuri aliyofanya, lakini pia wasiache kumweka kwenye dua na sala zao, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya kuwaenzi waliotangulia.
E bana, umesikiliza maneno mazuri kutoka kwa msanii wa mziki wa Bongo hapa hapa jijini Dar es Salaam, BILLNASS au Bill Nenga, na sisi tunaungana naye pia kutoa pole kwa familia ya marehemu Ruge Mutahaba. Kwa faida ya watazamaji tu, mimi naitwa Modizo, lakini wewe ambaye unaendelea kutazama Kaskazini TV, tukuombe usichoke kuachia komenti zako za pole kwa familia, ili Mwenyezi Mungu awape wepesi familia ya marehemu Ruge Mutahaba kuweza kupita kwenye hichi kipindi kigumu. Usikose tu chanzo cha maradhi ya kuondoka kwa Ruge Mutahaba tumekuwekea ndani.
Ratiba ya mazishi, mwili utaingia lini Dar es Salaam, wapi atazikwa, tumekuwekea kupitia Kaskazini TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.